Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 22 Juni 2024 alikutana mjini Vatikani na washiriki wa mkutano wa mwaka wa kimataifa wa mfuko wa Centesimus Annus Pro Pontefice, ambapo baada ya kumsalimia Bi Anna Maria Tarantola, rais wa mfuko huo, na kuwakaribisha wote washiriki, alisema mwaka huu wamejikita na mada akili mnemba ya kuzalisha na dhana ya kiteknolojia, jinsi ya kukuza ustawi wa binadamu, utunzaji wa asili na ulimwengu wa amani. Mada hii ni ya kuzingatiwa hasa kwa kuwa akili mnemba inaathiri sana uchumi na maisha ya kijamii na inaweza kuwa na athari mbaya kwa ubora wa maisha, uhusiano wa kibinafsi na wa kimataifa, utulivu wa kimataifa na nyumba yetu ya pamoja. Kama wanavyojua, Papa amesema alishughulikia maendeleo ya kiteknolojia katika waraka wake wa Laudato Si na waraka wake wa kitume wa Laudate Deum. Pia alijadili akili mnemba katika ujumbe wa siku ya amani duniani wa mwaka 2024 na siku chache zilizopita katika hotuba yake kwenye mkutano wa G7. Kwa njia hiyo amefurahishwa kwamba mfuko wa Centesimus Annus umelipatia umuhimu wa kutosha suala hilo, likiwashirikisha wasomi na wataalamu kutoka nchi mbalimbali na taaluma katika kuchanganua fursa na hatari nyingi zinazohusiana na maendeleo ya matumizi ya akili mnemba kupitia matumizi ya mbinu ya kinidhamu na zaidi ya yote kutoka katika mtazamo wa kibinadamu na kwa kuzingatia hatari ya kuimarisha dhana ya kiteknolojia. Utambuzi wa taaluma mbalimbali kiukweli ni muhimu ili kufahamu vipengele vyote vya sasa na vya baadaye vya akili mnemba, faida zake zinazowezekana katika suala la tija na ukuaji, pamoja na hatari inayoletwa nayo, na kuendeleza mbinu za kimaadili kwa ukuaji wake, matumizi na usimamizi. Baba Mtakatifu Francisco aidha amesema katika ujumbe wa siku ya amani duniani wa mwaka 2024 alirejea juu ya kupanga njia ya kimaadili kwa ajili ya akili mnemba katika utunzaji wake, akizungumzia hitaji kamili la maendeleo ya maadili ya kanuni ambapo maadili huongoza maendeleo ya teknolojia mpya. Katika hotuba yake ya mkutano wa viongozi wa mataifa yaliyoendelea G7, Papa amebainisha alivyoakisi vipengele muhimu vya akili mnemba, akisisitiza kwamba ni na lazima ibakie chombo katika mikono ya binadamu kama zana nyingine za kibunifu kupitia enzi inaonyesha uwezo wa binadamu wa kujivuka wenyewe, msukumo wake wa kufikia mafanikio makubwa zaidi, na hivyo uwezekano wake wa kuleta mabadiliko makubwa mazuri na hata mabaya. Kwa sababu hiyo, Papa aliweka hitaji kamili la maendeleo ya kimaadili na matumizi ya akili mnemba, na aliwaalika watunga sera kuchukua hatua madhubuti za kuelekeza maendeleo yanayoendelea ya kiteknolojia kuelekea udugu na amani kwa wote. Baba Mtakatifu akiendelea amesema mkutano wao basi unasaidia kuongeza uwezo wetu wa kufahamu vipengele vema vya akili mnemba na kuelewa, kupunguza na kuwa na hatari zake, kufanya kazi kwa mazungumzo na jumuiya ya wanasayansi, kutambua pamoja mipaka ya kuweka kwenye uvumbuzi ili akili mnemba iweze kuendeleza kujua madhara ya ubinadamu. Stephen Hawking, mnajimu, mwanafizikia na mwanahisabati anayejulikana sana, alisema hivi: kustawisha akili kamili mnemba kunaweza kutokiza mwishoni mwa jamii ya kibinadamu. Ingejiondoa yenyewe na kujipanga upya kwa kasi inayoongezeka kila mara. Wanadamu ambao wamezuiliwa na mageuzi ya polepole ya kibiolojia hawakuweza kushindana na wangeondolewa. Kwa njia hiyo, Papa Francisco ameongeza na kuuliza, je, hiki ndicho tunachotaka? Swali la msingi tunalouliza ni hili: akili mnemba inakusudiwa kufanya nini? Je, inakusudiwa kukidhi mahitaji ya ubinadamu na kuimarisha ustawi wa maendeleo fungamani ya watu binafsi, au ina maana ya kujitajirisha na kuongeza nguvu ambayo tayari imejilimbikizia mikononi mwa wale wachache wa kiteknolojia licha ya vitisho vyake vya ubinadamu? Jibu la swali hili linategemea idadi yoyote ya vipengele na vipengele mbalimbali vinavyohitaji uchunguzi wa kina. Papa Francisco alipenda kutaja machache kati ya hayo kama kichocheo cha utafiti wao unaoendelea.
Akianza alisema kuna haja ya kuchunguza suala nyeti na la kimkakati la uwajibikaji kwa maamuzi yaliyofanywa kwa kutumia akili mnemba. Hii ingehitaji mchango wa matawi mbalimbali ya falsafa na sheria pamoja na taaluma nyingine maalum zaidi. Vivutio vinavyofaa na njia za udhibiti madhubuti lazima vitambuliwe ili kwa upande mmoja kuchochea uvumbuzi wa kimaadili muhimu kwa maendeleo ya binadamu na kwa upande mwingine kuzuia au kupunguza athari zinazojitokeza. Sekta nzima ya elimu, mafunzo na mawasiliano inahitaji kuanzisha mchakato ulioratibiwa ili kupanua ujuzi na ufahamu kuhusu matumizi sahihi ya akili mnemba na kufundisha vizazi vijavyo tangu utotoni na kuendelea jinsi ya kutathmini zana hizi. Athari za akili mnemba kwenye soko la ajira zinapaswa pia kutathminiwa kwa uangalifu. Kwa maana hiyo, Papa Francisco amewahimiza wanachama wa mfuko wa Centesimus Annus na wale wote wanaoshiriki katika mipango yake kufanya kazi kwa bidii ndani ya nyanja zao ili kuendeleza mchakato wa mafunzo ya kitaaluma na kuandaa hatua zinazoweza kuwezesha uhamisho wa watu waliohamishwa na majukumu ya akili mnemba hadi nyingine. Madhara chanya na hasi ya akili mnemba katika maeneo ya usalama na faragha vilevile yanahitaji utafiti makini. Aidha, Papa Francisco anasema tunahitaji kuzingatia na kutafiti kikamilifu zaidi athari za akili mnemba kwenye uwezo na tabia za watu kimahusiano na kiakili. Hatupaswi kuruhusu uwezo huu kupunguzwa au kuwekewa masharti na chombo cha kiteknolojia kinachodhibitiwa na wanaoimiliki au kuiendesha. Na hatima, kwa kutambua kwamba orodha hii ni mbali na kikamilifu, tunapaswa kuzingatia matumizi makubwa ya nishati inayohitaji ili kuendeleza akili mnemba, hasa kama ubinadamu kwa sasa unaokabiliwa na mpito wa nishati. Papa Francisco kadhalika amesema mstakabali wa uchumi, ustaarabu na ubinadamu wenyewe unachangiwa na uvumbuzi wa kiteknolojia. Hatupaswi kuacha nafasi ya kufikiria na kutenda kwa njia mpya kwa kutumia akili zetu, mioyo yetu na mikono yetu, na hivyo kuelekeza uvumbuzi kuelekea kielelezo kinachotoa kipaumbele kwa utu wa mwanadamu. Ubunifu unapaswa kukuza maendeleo, ustawi na kuishi pamoja kwa amani, huku ukilinda watu wasiojiweza zaidi. Hii inamaanisha kuunda mazingira ya udhibiti kiuchumi na kifedha yanayoweza kuzuia uwezo wa kuodhi wa wachache na kuhakikisha kuwa uvumbuzi unanufaisha ubinadamu wote. Kwa sababu hiyo, Papa ameonyesha matumaini yake kwamba mfuko wa Centesimus Annus utaendelea na juhudi zake za kushughulikia suala hili. Amewapongeza kwa uzinduzi wao wa mradi wa pili wa pamoja na utafiti unaohusisha taasisi yao na muungano wa kimkakati wa vyuo vikuu vya utafiti vya Kikatoliki kuhusu mada akili mnemba na utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja, kuzingatia biashara, fedha na mawasiliano, iliyoratibiwa na Profesa Tarantola. Papa ameomba apate kujulishwa kuhusu hilo. Aidha, kwa njia hiyo alipenda kuhitimisha kwa kuwachangamotisha na swali: je, tuna uhakika kwamba tunapaswa kuendelea kuita yenye akili kitu ambacho si kweli? Hebu tutafakari na kujiuliza ikiwa matumizi yasiyofaa ya neno hili kiukweli ni muhimu ipasavyo kwa binadamu au tayari tunajisalimisha kwa nguvu za kiteknolojia. Papa amewapatia baraka zake na kuwatakia mafanikio mema katika kazi zao, na tafadhali wamwombee.